Naam, mtumishi wa Mungu, wiki hii imekuwa na matukio mengi sana, lakini pia nataka tugusie kuhusiana na taarifa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ambayo inamhusisha Pastor Magembe baada ya kuhama dhehebu la TAG na kufanya huduma yake peke yake. Wewe kama mtumishi wa Mungu, lakini pia wewe kama mtu ambaye una dhamana ya kufanya huduma ya kiroho, unalizungumziaje hili?
Kwanza nashukuru mpenzi mtangazaji kwa kwanza, karibuni sana katika huduma yetu ya Vuka na Yesu Kristo hapa iliyoko Tabata Chang'ombe na kuja kunitembelea. Mimi naitwa Prophet George Gervas. Mimi kwanza nishukuru kwa kusema kwamba Mzee Magembe amekuwa ni moja kati ya waasisi wakubwa sana katika kanisa ya TAG waliokuwa wakipambana kwa ajili ya kuweza kutangaza Ukristo wa kweli kutoka kwenye roho. Lakini kwa sababu ya kile ambacho alichokuwa nacho kikubwa na ile hozi aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Sasa Mungu akifikisha muda wa kumtoa mtu, anamtoa mtu na kumpeleka sehemu nyingine ili kwa ajili ya kuchukua roho zake kwa wakati. Na Mungu ana tabia ya kuona kwamba hapa ile nguvu iliyokuwa nayo itumia zamani imeisha, sasa nataka niingie upande wa pili ili niweze kuleta uamsho mwingine kwa hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo Magembe kutoka TAG na kwenda kuanzisha huduma nyingine ni jambo la msingi, na namsifia sana mzee wangu, babu yangu, na mimi kama kijana nimejifunza jambo kubwa sana kwa kusema kwa kusubutu. Yaani amesubutu na anaweza na amefanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu sio kwamba TAG ndio inaweza kumpeleka Magembe mbele, sio kwamba TAG inaweza kumfanya Magembe kuwa katika viwango vikubwa. Hapana, Magembe ametoka kwa ajili ya ile roho aliyokuwa nayo, na Mungu anataka amtumie ili watu wapate kupona. Yes.
Ushawahi kufikiria naye labda kuhama hii huduma ambayo unaifanya sasa hivi ukahamia kwenye sehemu nyingine?
Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa mwanachama wa TAG. Mimi nilikuwa mwanachama wa TAG. Ni sisemi uongo, limetokea nitoka Roman Catholic nikawa Adventist, nikaenda Islamic, baadaye nikaingia TAG, baada ya kukoka nikaingia TAG. Na nilipoingia TAG basi nimekaa miaka zaidi ya 20, Mungu akaniita akaniambia nenda kanitumikie. Kwa hiyo nimekuja na sasa nafanya huduma hii. Nipo leo na huduma hii zaidi ya miaka 4 sasa, inaitwa Vuka na Yesu Kristo Ministry. Ni huduma ya kiroho kabisa. Sasa ukiangalia kwa upande wa TAG hawaamini katika manabii, hawaamini katika mitume, wanaamini tu katika uinjilisti na uchungaji na ualimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta mpasuko mkubwa na hata kanisa la TAG kuyumba na kusheki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nasema tu kutoka TAG nishatoka na sasa ni mtumishi wa Mungu, niko hapa na mwaka wa 4 hapa nafanya kazi ya Mungu na watu wanahubiriwa na wanajua ile kweli. Lakini kuniambia tu kwamba nitoke niende huduma nyingine kwa ya kwangu hii, sasa wewe mbeba maono tena utatokaje kwenye nyumba yako uingie kwenye nyumba nyingine? Haiwezekani.
Nataka tumalize sasa kwa neno moja labda kwa watu ambao wanakufuatilia, lakini pia watu wengine ambao huenda wanatamani kusikia neno zuri kutoka kwao ambao kutoka kwako ambao litawaponya kwa nafsi zao.
Kwanza watu wampokee Yesu Kristo. Watu wamwamini Yesu Kristo anatenda na anafanya mambo makubwa. Ukimwamini Yesu Kristo na ukimwamini mchungaji yote aliyekutokea mbele yako na kukupa habari njema, utafanikiwa na utainuka. Kwa sababu ukisikia sauti ya mchungaji wako ni bora kuliko kutokuchukua sauti ya mchungaji wako. Ukiangalia Biblia inasema kwamba tazama sauti ya mchungaji, kondoo husikia sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo wewe ambaye unayesikia sauti ya mchungaji wako anayekuchunga, muamini 100% na wewe ndio chanzo cha kupeleka habari njema mahali popote. Lakini usipomwamini ukataka kuwa na wachungaji wengi na ukataka kuwa na manabii wengi na mitume wengi, hauwezi ukafika na kusogea mahali popote. Kwa hiyo mimi mtumishi wa Mungu Nabii George natamani kuona ulimwengu wote unaamini katika Kristo na pia watu kuweka utulivu kwa watumishi wao waliomwamini. Hiyo itawafanya kanisa kutulia na kuongezeka kwa viwango vikubwa zaidi.
Shukrani sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen, asante.